Niko makao makuu ya Young Africans Jangwani, Dar es Salaam. Leo kuna miongoni mwa matukio ya kuvutia sana baada ya dabi ya Kariakoo jana kutamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 1-0. Mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Crown FM DC Mwijaku alitangaza kwamba endapo Young Africans watashinda kwenye dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa jana, atampatia Ally Kamwe mke wake. Na Ali leo anafanya maandalizi ya kwenda kumchukua mke wa Mwijaku, na hapa tayari Jangwani gari limeanza kurembwa na maandalizi yanaanza kufanyika kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa Mwijaku kwenda kuchukua mke wake na awe mke wa Ally Kamwe. Njoo nikuonyeshe baadhi ya maandalizi. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Hivi ndivyo namna ambavyo gari hili linaandaliwa kwa ajili ya kwenda kumchukua mke wa Mwijaku, ambaye mke huyo kwa sasa hivi Ally Kamwe anatamba kuwa ni mke wake, na kiti pia cha bwana harusi kipo hapa. Unaona hichi? Hiki ndio kiti cha bwana harusi hichi. Hichi ndio kiti ambacho Ali ataketi wakati ambapo anakwenda kumchukua mke wa Mwijaku. Haya maandalizi yote yanafanyika Jangwani hapa makao makuu ya Young Africans. Lengo ni kutimiza ile ahadi ambayo DC Mwijaku aliahidi kwamba endapo Young Africans watashinda mchezo wa kesho, basi atakwenda kumpatia Ally Kamwe mke wake. Kuna plate number. Kuna plate number ambayo itawekwa ikiwa imeandikwa jina la Mwijaku pamoja na jina la Ally Kamwe pamoja na Mwijaku. Bana, ile plate number iko wapi ile? Ile ya kubandika ile. Tuione sticker ile, tuione, tuione. Watanzania waione vizuri. Ndivyo ambavyo kumeanza. Bana, hii ni Range Rover. Ni gari aina ya Range Rover. Na hivi ndivyo ambavyo maandalizi yanaanza kufanyika hapa Jangwani mapema kabisa. Mapema kabisa maandalizi yanaanza kufanyika kuelekea nyumbani kwa DC Mwijaku kwa ajili ya kuvuta jiko. Mwenyekiti wa wasemaji Afrika leo anavuta jiko. Njoo, njoo, hii hapa. Hii tuone kidogo hii. Ona hii, hii ndio inakwenda kubandikwa. Mimi shika hapo, shika hapo. Ali, Ali and Alice. Ona hapo vizuri.
Hatukuachii
Kwa picha angavu kupitia Mpenja TV, Ali and Alice inakwenda kubandikwa mbele ya gari pale.
naenda kuchukua
Mke wa Mwijaku anaitwa Alice na ambaye anakwenda kumchukua Alice leo ni Ally Kamwe. Kwa sasa hivi ni mke wa Ali.
Mke wa Ali, yani kisheria ujue, yani kisheria ujue, yani Mwijaku yule mke yani mpaka dakika 90 jana zinaisha kisheria, we mke ni wa Ali tayari yani.
kumchukulia mke, tunaenda kumchukulia mke kwa Mwijaku.
Hadi mama unalichangia hilo.
Mke mimi nasemaje, Ally Kamwe apewe mke.
Sio apewe, ni mke wake tukashikiwe tu.
Mwijaku alishatumahidi Ally Kamwe. Mzigo wa kwetu ule tunaenda kuchukua wana Yanga tunaupeleka kwa Ally Kamwe.
Washenga muhimu na watu wazima wawepo, si ndio?
La sisi tutakuwepo.
Mshenga wa nini?
Sisi tutakuwepo.
Yani nisikilize bro, umesikia? Yani kisheria ujue yani.
Hawezi kwenda peke yake, lazima tumsindikize.
Nisikie mama ni okay sawa. Yani kidini yani.
Lazima tumsindikize.
Kidini ujue yani ukitamka yani mimi huyu sio mke wangu. Ujue kidini ishaisha.
Ishaisha.
Mwijaku amesema kabisa kwamba yani Yanga ikimfunga Simba sawa, Ally Kamwe amchukue nani?
Mke
So yani pale yani dakika 90 pap zimeisha. Unajua yani pale yani tayari kashamuacha ana chake.
ana chake.
Jana ile ile anatutafuta.
Yani hiyo kidini kabisa, yani yule sio mkewe.
Jana ile ile takiwa Ally Kamwe akakabidhiwe mke wake rasmi.
Jana ile ile.
Jana ile ile. Na leo tunaenda kumchukulia Ally Kamwe mke, atake asitake, Ally Kamwe anaenda kulala naye nyumbani kwake. Atake asitake, tunamkabidhi Ally Kamwe mtoto wetu akalale naye nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo yule kama alikuwa anatupima sisi hatupimiki. Wamesema ubaya ubwela, umewabwerera.
Ubaya
Ubaya umewabwerera. Baada ya wamesema ubaya ubwela umewabwerera.
sawa.
Umewabwerera ubaya wao umewabwerera.
Bana wewe ni Mama Manji, mfanyabiashara wa jezi pamoja na shabiki mkubwa na mwanachama wa Young Africans. Lakini kubwa ambalo alikuwa anakuonyesha ni ya maandalizi ambayo yanafanyika. Umeona plate number Ali and Alice na Range Rover ikiwa inaandaliwa hivi kwa namna ambavyo unaona kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV. Maandalizi yameanza kufanyika kwa ajili ya kuelekea kwa DC Mwijaku kumchukua mke ambaye wanayanga wako tayari kumsindikiza Ally Kamwe kwenda kuchukua jiko. Bana, hizi ripoti kutoka makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani, na hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Diego, picha yako Paluge na Pablo. Hii ni safari ya kuelekea nyumbani kwa DC Mwijaku kuchukua jiko. Nisisahau kufahamisha kuhusu Betika ambao hawa ni kampuni bora ya kubashiri kwa hapa Tanzania. Kutu unapata nafasi ya kutandika jamvi lako safi na odds nonono kwa mchezo wa jana wa Simba na Yanga ambao Young Africans wamepata ushindi wa goli 1-0. Mimi nimekula, nilitandika jamvi langu kupitia Betika na option yangu mimi imetiki. Sikwambii niliwekaje, maana option ni nyingi.
Lakini option yangu imetiki na wadau wangu ambao nime influence watumie Betika wamelamba pia michuzi, odds ni nono kweli kweli. Unasubiri nini? Tumia Betika, michezo bado ipo. Kuna fainali tarehe 11 na mchezo wa mshindi wa tatu pia Simba na Coastal Union, fainali ni Yanga na Azam. Tandika jamvi pale na Betika, buku tu, mikeka yako inakuwa safi. Chao.